Mpenzi wangu, huu ni mchezo. Usije ukajisahau, usije ukaleta tamaa. Mimi mpenzi wako unanifahamu.
Sasa wewe kinachokufanya upige kelele kama umeona jitu la kutisha ni nini?
Kwa nini umeingia bila hodi? Na umefuata nini hapa? Haya ndio makubaliano yetu? Au wewe kuna njama zako ambazo umepanga, si ndio?
Mimi nimekuja kulala.
Kulala? Kulala wapi? Yaani mimi nilale chumba kimoja na wewe? Wewe kaka, umechanganyikiwa eh? Wewe. Ah. Hey. Hebu naomba nipishe.
Sasa unategemea mimi nitalala wapi? Nitalala sebuleni? Hmm? Unakumbuka kwamba mimi na wewe tuna pretend ni mtu na mpenzi wake. Na mzee anajua hivyo. Kwa hiyo hatuwezi tukalala chumba tofauti.
We! Mambo yenyewe ndo kama haya. Bora mimi nikalale zangu sebuleni. Sitaki nini? Ah, we, hiyo michezo naijua baba, naijua hiyo. We, yaani tulale chumba kimoja, mwanamke na mwanaume.
Hmm? Wewe wasiwasi wako nini dadangu? Mimi najua ninachokifanya. Kwa hiyo wewe punguza wasiwasi na wala sitoweza kwenda tofauti na tulivyokubaliana. Sawa?
Ah ah. Naijua hiyo.
Wewe kuwa na amani. Hata hivyo hatutolala kitandani wote. Wewe utalala kitandani, mimi nitalala chini hapa. Sawa?
Naomba iwe hivyo. Nalala kitandani, wewe unalala chini. Au kama vipi mimi nalala chini, unalala kitandani. Mimi usinisogelee.
Wewe utalala kitandani. Vipi?
Safi, umeamkaje?
Niko sawa. Sasa mimi natoka, naenda kazini. Kama kutakuwa na kitu chochote utanipigia simu. Lakini pia nimekuachia hela mezani mule.
Sawa, haina shida. Kazi njema.
Ah.
Hayo mafaili yote yaweke vizuri hayo. Sasa hivi nakuja.
Baba, kumbe upo.
Baba, shikamoo.
Marhaba. Yaani mimi sasa hayo mambo ndio ninayopenda. Hapa roho yangu nyeupe kabisa. Endeleeni. Niko nje na kusubiri hapo.
Aya, sawa mzee wangu.
Aya.
Aya, baba, kazi njema eh?
Okay.
Samahani, si unaona mzee. Sorry. Nenda kazini.
Yaani hapa unaponiona hivi, huu mguu ulikuwa kwako. Yaani hapa nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu mimi kufanya nini? Tulikubaliana ndani ya wiki 2. Katika wiki 2 zimebaki siku 4. Tafadhali tuliza kimwili chako nyumbani kwako. Ukipata pesa yangu baada ya hizo siku 4 ndo uje. Otherwise nije nifunge mlango wangu, ubebe vya kwako, uondoke. Mazoea na mimi sitaki. Kwangu unakuja kufanya nini wewe? Mimi na maongezi gani na wewe?
Mama one nyumba unaongea sana. Mama Kibonge unaongea sana. Sasa hivi nimejipata. Hizo sio shida zangu. Na hapa nimekuja nikulipe pesa yako. You know?
Sitaki misamaha. Misamaha maombolezo siyataki. Nachotaka mimi ni pesa yangu tu.
Na nakulipa pesa yako miezi 6, nakupa na hela nyingine ya juu ya usumbufu, nakupa na hela nyingine ya kuongea sana. Mwasi wake ulikuwa umeshaanza kukonda kwa ajili ya kudai pesa yangu. Hebu ngoja ni uone hapa ninapokupa hela. Niambie unatumia namba gani? Namba yani namba gani natoa?
Kwanza mimi sipendi maneno kwanza.
Namba gani natoa?
Leta nikuandikie, nitaje namba yangu ili majirani wasikie, waje nipigie simu usiku anichawie au? Kwa niloge mimi.
Andika namba, unaongea sana.
Shika huko.
Nataka nikuonyeshe vitendo leo. Haya. Hapo. Haya, hiyo angalia imeingia.
Mimi sijasikia hata message.
Usikie message simu yenyewe Belaisi mama mwenye nyumba. Unasikiaje?
Hey, mahi mpangaji. Oya James, acha masiara. Pesa umetolea wapi?
Sasa mama mwenye nyumba, huko ni kuniingilia maisha yangu binafsi.
Umelipa pesa ninayokudai, umelipa na pesa miezi mingine mbele, naona yani naona hii ya kutolea na ya ziada. Hii pesa umetolea wapi?
Ndio nakwambia.
Usije kuta umefanya matukio yako James nikaja kukamatwa na mapolisi mimi. Maana ushahidi message sasa nimegawana na mama mwenye nyumba. Oya sitaki kesi.
Wewe ambacho kilikuwa kinakuhusu ni pesa yako, na nimekuongeza na pesa nyingine, na nimekuongeza na pesa nyingine, na nimekuongeza na pesa nyingine juu. Kwa hiyo mimi na wewe tumemalizana, hatudaiani. Sitaki kukuona pale unakuja kwenye mlango wangu ngongo unanisumbua, mimi nimelala la mpenzi wangu wewe kelele kelele. No.
Aiwe polisi wakija kunikamata nafikiri ndio nitafikiria utamua hela. James acha mambo ya ajabu. James nakujua vizuri. Hujaanza kukaa kwangu leo wala jana. James una matukio ya ajabu na hivyo vipini vyako vya sikio na nimesikia na habari unaenda kutoboa chapua. Wewe mtoto wewe.
Wewe mama.
Subiri, sema ukweli, hela umetoa wapi?
Nakwambiaje? Hata lije container la mapolisi hapa ndani naweza nikawalipa wote. Cha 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 wote wakaenda kupumzika, ama nikawalipia wasingie kazi mwezi mzima. Shida mama mwenye nyumba unaongea sana mama Kibonge jamani. Au umeshaanza kunielewa? Sema kama
Nikuelewa wewe una kitu gani wewe? Mfupi mtu mwenyewe muangalie kaa nyundo ulivyovaa rangi yenyewe inaendana na viatu ulivyovaa.
mama mwenye nyumba, ufupi sio ugonjwa. Swala unatimiziwa mahitaji yako, unatimiziwa.
Jikuta unajaulia pesa na mwezi ujao na kuongezea hela ya kodi.
Mama ya nyumba, wewe ongeza tu atafike milioni 10, mimi niko tayari kulipa. Ila kama umenielewa sema. Mimi niko tayari mimi niko tayari kukuoa wewe na kukulipia wewe na wapangaji wote uliowapangisha pale mimi nawalipia kodi. Niko tayari. Niko vizuri mama. Sema kama umenielewa.
Na kama hii pesa yako ina mandungunye, James utailipa pesa yangu.
Wewe pandisha unavyotaka bwana, lako nishakupa, unaongea ongea ongea nini? Au ushanielewa? Sema. Hutaki kusema haya.
Niambie kaka, vipi sasa hivi mambo yanaendaje huko?
Mambo yanaenda vizuri ndugu yangu. Yaani da, ili jambo limekuwa msaada sana kwa upande wangu. Unajua nikwambie kitu ndugu yangu. Mzee wangu hiyo furaha ambayo yuko nayo sana. Yaani mimi mpaka mwenyewe sasa nimeanza kuiona nyumba ina amani.
Mimi nikwambia ndugu yangu, haya mambo yanataka uwe na subra. Lakini tungeenda hivyo hivyo kwa wewe haraka haraka, si tuingie kutokea huko. Nadhani kama tungefikia hapa leo. Sio sasa hivi unaishi na amani, kila kitu kinaenda vizuri.
Amani ninayo kaka, lakini hata kama ungekuwa wewe zile dhahama za nyuma, lazima ungetaka ya mambo yaende haraka haraka. Na kitu ambacho mimi kimenifurahisha, mzee wangu amempenda sana yule mwanamke.
We.
Acha, acha. Maana tumefika, hajawa mnyonge, tumefika tu kaingia jikoni.
Ha?
Vimetoka vitu hivyo. Mzee kachanganyikiwa. Yaani mzee umwambii kitu mwana.
Ah.
I say Tina ni mjanja sana yule mwanamke. Ndio maana mimi nilikuwa nahitaji yeye hiyo kazi aifanye kwa sababu hatuweza kuniangusha.
Yule kama akiendelea hivi hivi hakuna kitakachoharibika ndugu yangu. Kwa sababu kama mzee sasa hivi ananisikiliza, tunaelewana, tuko sawa. Yaani mzee kafurahia. Yaani sielewi kwa nini mzee wangu alikuwa anang'ang'ania nioe.
Unajua wazee wetu siku zote huwa wanatutakia mema sana. Sema huwa hatuwaelewi vizuri. Tunaona kama vile wanaforce vitu. Lakini mzee yoyote mwenye busara huwa anatamani kijana wake awe na familia bora, tena familia yenyewe na yeye mwenyewe aishuhudie, apate wajukuu. Ndio malengo ya wazee wetu hayo.
Basi ndugu yangu mimi napata amani sana. Yaani nyumba imekuwa safi. Naomba tu Mungu mwanamke asije akabadilika. Akiharibu mipango shehe wangu sijui mimi nitaanzia wapi.
Hapa cha msingi ni kuwa makini tu na kumkumbusha kumbusha majukumu yake ili asijisahau, ili tusije tukaharibu jambo.
Sawa sawa ndugu yangu. Unajua kingine kilichonileta ndugu yangu ni nini? Umenipambania sana ndugu yangu. Kwanza niseme asante. Umenipambania sana. Yaani sijui kama ningekuwa peke yangu mimi ningeliweza hili jambo.
Usijali kaka. Unajua sisi tumeshakuwa kama ndugu. Kwa hiyo jambo lako, pia jambo langu mimi, kwa hiyo lazima nipambane kwa ajili yako ndugu yangu.
Na shukrani yangu haitoenda hivi hivi. Nina zawadi yako ndugu yangu.
Bwana, mwacha kunitamanisha bana. Wewe kwani lazima unipe zawadi? Mwache bana. Mimi nimefanya kama wewe ndugu yangu.
Najua kaka, lakini hili jambo alikuwa dogo. Nadhani mimi mwenyewe uliniona pressure yangu, nilikuwa na kupressurize ufanye vitu haraka haraka. Kwa hiyo mimi nina zawadi yako. Naingia kazini, nikitoka tu tutaonana.
Kaka, unajua ushaanza kunipa kimuhemuhe ujue.
Namba yako si ni ile ile?
Kaka ile ile. Na wala sidaiwi.
Sasa wewe usiwaze ndugu yangu. Mimi nitakufanyia, wewe mwenyewe utafurahi.
Basi kaka nashukuru sana.
Mimi sasa nikukimbie kwa sababu muda.
Mambo ya majukumu. Basi haina noma kaka, wewe nenda kapambana na mimi mwenyewe niendelee na harakati zangu za mtaani.
Sema nashukuru sana ndugu yangu.
Kaka tuko pamoja.
Umetisha.
Poa poa ndugu yangu.
Haya.
Wewe. Nakuona furaha shoga yangu.
Kama kawaida yangu, vipi shemu?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Kwema utokako?
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Niambie shemeji yangu.
Harakati harakati tupo. Vipi? Ndugu yangu, vipi karudi?
Ndugu yako bwana bado hajarudi.
We.
Yule kurudi sio leo. Akienda kwa ndugu zake yule, anapenda kudeka. Hapo sasa atakuwa anadeka tu.
Ndio kwa mkubwa wake kwa mdogo wake?
Kama mkubwa wake.
Okay.
Sana na kule si shambani kijijini kule. Basi akicheza huko anacheza na maboga, akicheza huko anacheza na viazi, akicheza huko anacheza na miogo.
We.
Yani furu katikati hapa mara majimbi.
Amekaa sana.
Amekaa kwa kweli. Mimi mwenyewe nimemiss, yani nimemiss sana. Nimemiss mno.
Sasa itabidi umwambie aje, ataibiwa kule ujue.
Yaani kila siku naongea naye kwenye simu, bwana urudi. Shoga yako kakumisi.
Ni kweli.
Anasema tu nitakuja, nitakuja, nitakuja. Mimi mwenyewe nalala peke yangu ujue, yani nateseka.
Haki ya Mungu mimi nakuonea huruma shemeji yangu. Muda ni mrefu sana.
Yaani wewe acha tu shemeji. Sina jinsi.
Haya, harakati za wapi? Mbona umedamshi kama kawaida yako?
Mimi sasa hivi nimekuwa mfanyabiashara mkubwa. Hapo unavyoniona hapa naenda kufanya mishemishe zangu kwa mambo ya madini.
Kwenye mitikasi.
Mission Town, si unajua tena eh?
Wewe.
Kijana ukiwa kijana lazima uchakalike eh?
Kumbe nimeona.
Mission Town hapa na pale na nini na nini na nini. Unaona na shine na bling bling.
Haujapoa.
Si unajua hapa mjini lazima utumie akili sana.
Na mimi nimeona.
Tumia akili sio nguvu.
Labda ungeniachia chochote kitu.
Ushazoea sasa. Ushazoea.
Mna shemeji. Si unajua tena.
Sema kwa sababu shemeji yangu hamna shida bwana, ngoja nikuwezeshe. Shemeji wewe bwana eh. Sasa hivi tunajua nimejipata. Leo ngoja nikupe mbili leo.
Kwa maana
Nikupe ya kwanza hiyo, ya pili hiyo.
Wewe.
Inakutosha hiyo.
Sasa rafiki yangu anafeli wapi kurudi?
Wewe mwache aje akute ile zimeisha, aanze kupata shida.
Yaani unajua shemeji wewe ni watu itabidi mbaki duniani. Ni kweli. Ni muishi miaka ya kobe. Hey!
Msijali wana shemu, unajua Mungu anatulinda pia.
Watu wa faida kabisa. Ah, basi hamna shida shemeji yangu.
Sawa. Nadhani tutaonana wakati mwingine.
Hamna shida. Basi akirudi anipigie jamani, nimemisi sana. Unajua ni muda mrefu sijaonana naye.
Usijali. Hilo. Hiyo kazi ndogo. Yaani akifika tunamwambia bana mpigie shoga yako. Kila siku anakuulizia.
Hapo utakuwa umefanya la maana.
Basi tutaonana wakati mwingine shemeji.
Haya basi hamna shida.
Ah, poa.
Haya. Jamani. Pole kwa kukufanya mjinga mwaya. Ah!
Oh, baba. Shikamoo baba.
Marhaba.
Karibu baba.
Asante. Haya, habari za hapa?
Ah, salama tu baba, namshukuru Mungu. Sijui wewe za uko kazini.
Ah, kwa kweli siku yangu leo imeenda vizuri kabisa. Mbona nyumba iko kimya? Mwenzio yuko wapi?
Ha, bado hajarudi.
Hajarudi?
Ndio.
Wakati tuko ofisini, yeye alitangulia unajua. Tena ameniaga kabisa, mimi baba natangulia, pia akaniacha tu naendelea na majukumu mengine pale.
Ah, nimejisahau tu baba. Nilimpigia simu, kuna vitu nimemwagiza. Basi atakuwa bado yuko huko huko mjini.
Unajua usimwendekeze. Mimi nilikuwa nishahisi labda kashaanza ile mambo yake kupitia maskani kwa vijana wenzie tena.
Amna baba, mimi kuna vitu havipo hapa ndani kwa nimemwagiza. Nimemwambia akija aje navyo. Kwa hiyo nahisi bado yupo huko.
Ah, basi sawa.
Kwani baba kuna shida?
Hamna shida, hamna shida. Isipokuwa tu sitaki mimi arudie katika ule mwenendo wake wa zamani.
Usijali baba, hawezi kurudi.
Sawa, basi acha mimi nikapumzike.
Ah, baba, chakula tayari, sijui nikuandalie.
Ah, asante, nitakula baadaye kwa sababu najua mimi chakula chako. Wanikila tu natafuta kitanda nilale, nitaacha kufanya majukumu mengine. Kuna mambo kidogo nataka nimalizie.
Sawa baba, basi ukijisikia tu utaniambia tu nikuandalie.
Sawa.
Sawa.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
James jamani, mbona unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia makusudi lakini? Kumbe itakuwa mtandao sijui.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try.
Umeshindaje?
Salama tu. Sijui uko za kazini.
Mimi niko vizuri. Nakuona kama uko sawa.
Hapana Keni, mimi niko sawa tu. Niko sawa. Chakula tayari, sijui nikuandalie, maana mimi na baba tayari tushakula.
Usijali. Kwanza mimi hata nilipotoka nimeshakula. Nimeshakula kwa hapa niko vizuri kabisa.
Lakini tumekuhesabu Keni. Ungeniambia kama unakula huko huko, mimi wala nisingepika chakula kingi.
Basi ngoja nikale kidogo. Nitakula hata kidogo ili nisikuangushe. Au unasemaje?
Alafu baba alikuwa anakuulizia, mimi nikamwambia kwamba kuna vitu nimekutuma mjini. Sasa sijui ukaona ni naye.
Mzee. Haina shida. Ngoja tu nitoke nikamuone kwanza kabla hata ya kula.
Basi sawa.
Taonana naye basi, ila kwa sababu nimechoka. Nataka nijimwagie maji kwanza mwili ukae sawa, nibadilishe nguo nikamuone. Maana hizi nguo nimeshinda nazo kazini muda wote.
Sawa.
Baba hujalala tu mpaka sasa hivi?
Keni. Kweli umeamua. Umekuwa sasa.
Kwa nini baba?
Naona mpaka saizi bado unapiga kazi.
Kuna vitu vidogo vidogo nilikuwa navimalizia hapa. Nikaona kwa nini nilale mapema wakati zipo hapa kazi ambazo za kufanya.
Sawa. Lakini mimi nina ombi.
Ndio baba.
Kwa muda huu naomba uachane na kazi kidogo. Uende ndani ukapumzike na mwenzio. Hiki ni kipindi cha kuvuta shuka sasa. Mimi Keni nahitaji wajukuu. Ukiendekeza kazi hazina mwisho. Hebu nenda ndani bwana.
Lakini baba, yule si yupo tu. Yeye yupo. Mimi kuna kazi kidogo namalizia tu hapa. Nikimaliza nitaenda mzee wangu.
Hilo alipo sawa hilo. Alipo sawa hata kidogo. Hebu changamka wewe shababi. Mimi nahitaji wajukuu, nahitaji nicheze cheze, nicheke na watu hapa. Lakini ukiendekeza kazi mtu amelala ndani anakusubiri wewe. Unataka kumpa mawazo? Na nikwambie tu, katika wanawake ambao mimi sitowasahau, basi huyu hapo kweli umepata mwanamke. Na sitofurahi hata siku moja nikisikia umemwacha. Sasa hivi mimi nakula kwa wakati. Nikirudi tu chakula kiko mezani. Sasa wewe tena, eh? Nenda bwana. Nenda, hizo kazi hata ukinipa nitamalizia. Nenda.
Faza bana eh. Basi nitaenda tu nikafanyie huko huko. Si sawa mzee wangu?
Zima kabisa, nenda kaongee mambo ya msingi na mwenzio. Mna mambo mengi ya kujadili. Sasa tena unaenda ndani, unaenda kufanya kazi. Unahusiana nini? Kapangeni maisha. Maisha yanapangwa ndani mkiwa mmetulia. Hii kazi hizi haziishi hizi.
Mzee wangu bana. Haya basi, usiku mwema mzee.
Ah, na wewe pia.
Unaenda wapi?